Korea Kaskazini yarusha kombora linaloshukiwa kuwa la masafa marefu. Korea Kaskazini imerusha kombora linalodaiwa kuwa la masafa marefu ICBM kuelekea baharini katika pwani yake ya mashariki, jeshi la Korea Kusini limeripoti habari hiyo. Tukio hilo linakuja wakati uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini unavyozidi kuwa mbaya. Kombora hilo lilirushwa mwendo wa takriban saa 7:10 za usiku, huku Korea Kusini ikiwa imeonya Jumatano kwamba Kaskazini ilikuwa inajiandaa kurusha ICBM yake wakati wa uchaguzi wa rais nchini Marekani tarehe 5 Novemba. Mara ya mwisho Korea Kaskazini kurusha kombora la ICBM ni mwezi Disemba mwaka jana, kinyume na vikwazo vya muda mrefu na vile vile vya Umoja wa Mataifa. Nchi jirani ya Japani ilisema kuwa ilifuatilia urushaji wa kombora Alhamisi na kuongeza kuwa kombora hilo lilitarajiwa kuanguka baharini ifikapo saa 8:40 za usiku huo. Tukio hilo la Alhamisi linakuja baada ya Korea Kusini na Marekani kuishutumu Korea Kaskazini kwa kutuma wanajeshi wake nchini Urusi kuisaidia vita vya Vladimir Putin na Ukraine. Kudaiwa kuwepo na wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi kumeongeza wasiwasi kuhusu kuimarika na uhusiano kati ya Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Korea Kaskazini imerusha kombora linalodaiwa kuwa la masafa marefu ICBM kuelekea baharini katika pwani yake ya mashariki, jeshi la Korea Kusini liliripoti habari hiyo. Rais wa Kenya William Ruto atoa kauli, viongozi tunahudumia Wakenya wote na sio familia zetu. Rais wa Kenya William Ruto ametoa kauli ambayo imetafsiriwa kuwa inamlenga aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua baada ya kumwambia naibu rais aliyeapishwa Profesa Kithure Kindiki kuwa serikali ya Kenya inahudumia wananchi wote wa Kenya na sio familia au jamii fulani. Rais Ruto ameendelea kusema kuwa nahitaji sauti yako, nahitaji uwezo wako kunisaidia mimi na baraza la mawaziri. Nimekuwa mpweke kwa muda katika utendaji wa kazi. Rais Ruto ameendelea kusema kuwa naamini wewe ni mwelewa, nina uhakika utafanya kile ambacho nimekosa kwa miaka miwili iliyopita. Najua unaweza na najua unaweza. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto ametoa kauli ambayo imetafsiriwa kuwa inamlenga aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua baada ya kumwambia naibu rais aliyeapishwa Profesa Kithure Kindiki kuwa serikali ya Kenya inahudumia wananchi wote wa Kenya na sio familia au jamii fulani. Profesa Kitila Mkumbo atoa kauli, waliopinga DP World wajitokeze na wakiri mafanikio. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo akiwakilisha mapendekezo ya mipango maendeleo ya taifa mwaka 2025-2026 bungeni jijini Dodoma amesema kampuni ya DP World imekuwa na mafanikio katika uwekezaji wake bandarini ikiwemo kuchangia ongezeko la mapato. Waziri Kitila Mkumbo ameendelea kusema kuwa kampuni hiyo imewekeza shilingi bilioni 675 zilizopaswa kuwekezwa katika kipindi cha miaka mitano kwa ajili ya manunuzi ya mitambo ya kisasa, ukarabati wa mitambo iliyokuwa ya TPA, usanifu, usimikaji wa mifumo ya tehama na kisasa na uendeshaji wa bandari hiyo. Kitila Mkumbo ameendelea kusema kuwa mafanikio mengi kuwa ni muda wa kutumia meli za makasha gatini umepungua kutoka wastani wa siku 7 hadi wastani wa siku 3. Hatua hiyo imewezesha kupunguza idadi ya meli zilizosubiri nangani kutoka wastani wa meli 35 mwezi Septemba mwaka 2023 hadi wastani wa meli 15 mwezi Septemba mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo akiwakilisha mapendekezo ya mipango ya maendeleo wa taifa mwaka 2025-2026 bungeni jijini Dodoma amesema kampuni ya DP World imekuwa na mafanikio katika uwekezaji wake bandarini ikiwemo kuchangia ongezeko la mapato. Mstakabali usiojulikana kati ya mgogoro wa vita ya Irani na Israeli. Mgogoro kati ya Irani na Israeli haujawahi kutokea katika historia ya uhusiano kati ya nchi zote hizo mbili na umesababisha eneo la Mashariki ya Kati kukabiliwa na hofu ya kivita vya kimaangamizi. Lakini wakati huo huo, maelezo ya kile kilichotokea yanaonyesha jinsi ushindi wa mwisho wa kijeshi unavyoweza kupatikana katika mapambano haya.
Irani haina uwezo wa kuishambulia Israeli na kuiangamiza serikali ya nchi hiyo, wala Israeli haiwezi kuiteka Tehran. Kutenda kwa umakini. Hata hivyo, nchi zote mbili zinaogopa kupoteza sifa zao, na kwa sababu hii haiwezi kukaa muda bila kufanya mashambulio lolote dhidi ya upande mwingine, na mvutano huu unaendelea. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye mgogoro kati ya Irani na Israeli haujawahi kutokea katika historia ya uhusiano kati ya nchi zote mbili, na unasababisha eneo la Mashariki ya Kati kukabiliwa na hofu ya kivita vya kimaangamizi. Lakini wakati huo huo, maelezo ya kile kilichotokea inaonyesha jinsi ushindi wa mwisho wa kijeshi unaweza kupatikana katika mapambano haya. Irani haiwezi kuishambulia Israeli na kuiangamiza katika serikali yake, hivyo na Israeli haiwezi kuuteka mji wa Tehran. Ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zaua watu nchini Ukraine. Kabla ya saa 6 siku moja, Santi Donetsk, mfanyabiashara vifaa vya nyumbani, alikuwa akirejea huko Kherson kusini mwa Ukraine. Alipoingia ndani ya eneo lake akawasha sigara na kuanza kuzungumza na jirani yake. Mara ghafla walisikia sauti ya ndege isiyokuwa na rubani nje. Angela, mke wa Santi mwenye umri wa miaka 32, alisema alimuona mumewe akikimbia na kujificha huku ndege isiyokuwa na rubani ikidondosha guruneti na kumlenga. Alifariki dunia gari la wagonjwa kabla ya kufika. Aliambiwa alikuwa na bahati mbaya kwa sababu kipande cha guruneti kilimchoma moyoni, alisema huku akibubujikwa na machozi. Santi ni mmoja wa raia 30 waliouawa katika mashambulizi ya ghafla ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi huko Kherson tangu Julai mosi. Utawala wa kijeshi wa jiji hilo umetoa ratiba hiyo. Wamerekodi zaidi ya mashambulizi 5,000 ya ndege zisizokuwa na rubani katika kipindi hicho, huku zaidi ya raia 400 wakijeruhiwa. Ushuhuda wa mashahidi wa kuona, ushahidi wa kumiminika kwamba Urusi inatumia ndege zisizo na rubani pia dhidi ya raia katika mji wa Kherson ulio mstari wa mbele kushambuliwa. Wanaweza kuona ni nani wanamuua, amesema Angela. Hivi ndivyo wanavyotaka kupigana, kwa kuwalipua tu watu wanaotembea mitaani. Iwapo Urusi itapatikana kuwa inalenga raia kimakusudi, itakuwa ni uhalifu wa kivita. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye kabla ya saa 6 siku moja, Senchi Donetsk, mfanyabiashara wa vifaa vya nyumbani, alikuwa akirejea huko Kherson kusini mwa Ukraine. Alipoingia ndani ya eneo lake akawasha sigara na kuanza kuzungumza na jirani yake. Ghafla walisikia sauti ya ndege isiyokuwa na rubani nje. Angela, mke wa Santi mwenye umri wa miaka 32, alisema alimuona mumewe akikimbia kujificha huku ndege isiyokuwa na rubani ikidondosha guruneti kumlenga. Watu 7 wauawa nchini Israeli katika shambulio baya zaidi la roketi la Hezbollah. Mashambulizi mawili tofauti ya roketi ya Hezbollah yamewaua watu 7 kaskazini mwa Israeli. Mamlaka imesema ni siku mbaya zaidi ya mashambulizi hayo katika kipindi cha mwezi mmoja. Mkulima wa Israeli na wafanyakazi 4 wa kigeni wa kilimo waliuawa wakati roketi zilipotua karibu na Metula, mji ulio kwenye mpaka wa Lebanon. Waziri wa mambo ya nje ameripoti habari hiyo. Baadaye mwanamke wa Kiisraeli na mwanaye waliuawa katika shamba la mizeituni karibu na Kibbutz Afek, nje kidogo ya mji wa pwani wa Haifa. Hezbollah imesema ilirusha makombora kuelekea eneo la Kayoti kaskazini mwa Haifa kwenye ngome ya vikosi vya Israeli iliyoko kusini mwa mji wa Lebanon na Kaimu uliopo mji mpaka kutoka Metula. Jeshi lilisema jumla makombora 55 yalirushwa kuelekea eneo la magharibi mwa Galilaya iliyoko miji ya Kabuti, Galilaya ya kati na Galilaya ya juu mapema alasiri. Baadhi ya makombora yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi ya makombora ya angani wa Israeli, huku mengine yakianguka katika maeneo ya wazi, liliyoongeza jeshi la Israeli. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye mashambulizi mawili tofauti ya roketi za Hezbollah yamewaua watu 7 kaskazini mwa Israeli. Mamlaka imesema ni siku mbaya zaidi ya mashambulizi hayo katika kipindi cha mwezi mmoja. Mkulima wa Israeli na wafanyakazi 4 wa kigeni wa kilimo waliuawa wakati roketi zilipotua karibu na Metula, mji ulio katika mpaka wa Lebanon. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli ameripoti habari hiyo. Klabu ya Manchester United yamtangaza Mourinho kuwa kocha mpya. Klabu ya Manchester United imetangaza rasmi kuwa kocha Ruben Amorim, raia wa Ureno, ndiyo atakuwa kocha wao mpya wa klabu hiyo. Amorim atajiunga rasmi kuanza kazi na Manchester United Novemba 11 mwaka 2024 kwa mara ya kwanza baada ya kukamilisha taratibu za kuachana na klabu yake ya Sporting Lisbon ya nchini Ureno. Ruben Amorim atakuwa kocha wao mpya wa saba wa kujiunga na Manchester United toka aondoke Sir Alex Ferguson, Louis van Gaal, David Moyes, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Ralf Rangnick na Erik ten Hag. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye klabu ya Manchester United imetangaza rasmi kuwa kocha Ruben Amorim, raia wa Ureno, ndio atakuwa kocha mpya wa klabu hiyo. Amorim atajiunga rasmi na kuanza kazi na Manchester United Novemba 11 mwaka 2024 mara baada ya kukamilisha taratibu za kuachana na klabu yake ya Sporting Lisbon ya nchini Ureno.